Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninakwenda kuwaletea filamu nyingine bora sana. Unajua mimi ninawapenda, sasa lazima niwatafutie vitu vizuri ambavyo najua kila mmoja anafurahia, au vipi? Nisiwapotezee wakati twenzetu, au vipi? Movie inaanza na profesa anaitwa Caroline, na alikuwa anawapa tour wanafunzi wake. Siku hiyo walikuwa kwenye sehemu moja hivi ambayo ni museum, yani makumbusho ya taifa, na akawa anaelezea vitu mbalimbali pale ambavyo vilikuwepo pale, na muda huo akawa anawaelezea kuhusu Homo sapiens. Wale mliosoma ni geography sijui ni history, mnakumbuka Olduvai Gorge, kulikuwa kuna wale mtu wa kwanza kipindi hiko yani, unajua. Lakini upande wa pili tunaona kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Isabella akiwa mbali na wenzake, na yeye alikuwa ameshika notebook na anachora mafuvu ya vichwa ya watu wakale wale, na pembeni yake alikuwepo rafiki yake anaitwa Tera. Sasa Tera akawa amemuona bwana John Young. John Young naye alikuwa ni profesa wa chuo chao na alikuwa ni mume sijui au ni mpenzi wa yule profesa mwanamke ambaye yuko kule na wanafunzi. Na yeye akawa ana examine pale, anaangalia vitu vyake, anasoma na yeye unajua ukienda kwenye museum unakuta kila kitu ambacho kipo pale kimeandikiwa maneno yake. So wale wanafunzi wakajikusanya pale na kwenda kumsalimia profesa wao tena. Si unajua tena profesa lazima umpe respect zake. Lakini alikuwa pale kwa sababu alikuwa anamsubiri Profesa Catres, yani girlfriend wake yani. Sasa Tera akasema, profesa, naomba tupige picha. Profesa bila hata kuongea chochote akageuka na kuanza kuondoka. Sasa usiku Profesa John akawa amekaa mezani nini, anasahisha mitihani ya wanafunzi wake. Na muda huo mpenzi wake yule profesa naye akawa amefika pale na kuanza kumuongelesha. Upande wa pili tunaona kuna mwanafunzi anaitwa Liko. Liko naye alikuwa ni mwanafunzi wa kile kile chuo. Akawa anafanya mazoezi ya boxing na akawa anafanya mazoezi muda mchache tu kabla ya kuondoka kwenda zake wapi? Class. Akawa amepigiwa simu na rafiki yake anaitwa Philip, na Philip alikuwa nje ya nyumba yao anamsubiri jamaa waondoke. Na Liko alivyojiandaa haraka haraka wakatoka na kwenda moja kwa moja mpaka darasani kwa Profesa John Young. Na chuo chao kilikuwa inaitwa Chico Community College. Na darasani mwao kulikuwa kuna Isabella pamoja na nani? Na Tera. Wote walikuwa kwa darasa moja na hawa vijana wote. Na muda huo walikuwa wanadiscuss na kubishana utofauti kati ya Buddha na Yesu. Na baada ya masomo sasa wakawa wameminvite wale mademu wawili, wakawa wameminvite Profesa Young kwenda kwenye usiku wa vegans. Yani vegans ni watu ambao hawali nyama kabisa, hata mayai, hata maziwa, yani chochote kinachotoka kwa mnyama wao hawali. Sasa wanakula mboga za majani tu na vyakula vya namna hiyo. Sasa wakawa wamemwalika profesa kwenye sherehe za vegans ambazo zilikuwa zinafanyika mwisho wa ule mwaka wa masomo. Lakini Profesa Young akagoma bwana. Na baadaye tunamuona Profesa Young anakutana na rafiki yake anaitwa Profesa Gill. Akamwambia, ndugu yangu, mimi sasa hivi nimekuwa babu, mwanangu amezaa mtoto. Sasa akamwambia twende tukasherehekee mimi kuitwa babu tena. Ujue umri unaenda ndugu yangu, kifo kinakuja ndugu yangu. Unajua umri unavyozidi kusogea ndo kifo kinavyozidi kukusogelea pia, au vipi? Basi wakawa wameenda kukaa uwanjani kwenye mabenchi ya uwanja wa shule wa chuo chao kile, na wakawa wanapiga zao shoti pale, konyagi fulani hivi. Ilikuwa ni chungu, lakini kwa sababu wanasherehekea inabidi wafurahie tena. Sasa huyu profesa akaanza kumuuliza Profesa Young kwamba ndugu yangu, vipi wewe haujisikii huzuni kutokuwa na watoto na familia na wajukuu katika umri huo? Lakini mwamba akampotezea tu ile habari. Baadaye tunamuona Isabella amekuja nyumbani kwa Profesa Young na ameleta vitabu vingi ambavyo amemletea Profesa Kitris, yani mpenzi wa nani? Wa Profesa Young. Na baadaye baada ya kuingia mle ndani nini, akaanza kuulizia kitabu ambacho anaweza kaazima kutoka kwa Profesa Young. Profesa Young akamwambia usijali, chukua kitabu chochote unachotaka kwenye kabati la vitabu. Binti akaanza kuangalia vitabu anavyovitaka pale nini, na kitabu kimoja hivi kilikuwa kimeandikwa na bwana mmoja hivi mwandishi anaitwa Jenkins. Sasa binti alivyorudi nyumbani kwake, ghetto kwake sasa tuseme, akawa anasoma kitabu, na muda huo Tera rafiki yake akawa amekuja pale. Alikuwa amelewalewa kidogo kwa sababu alikuwa ametoka kupati tena, si unajua tena mabinti. Na kwenye kile kitabu wakawa wamegundua kwamba kimeandikwa, yani kimewekwa signature pale ambayo inasema kwamba to my dear friend John Oldman. Lakini pia kilionekana hicho kitabu hakijafunguliwa, yani maana yake kilikuwa ni kipya. So kwa pointi hiyo Bwana John hajafanyaje, hajakisoma hicho kitabu. Lakini kuangalia tarehe pamoja na signature ile ambayo iliandikwa, inaonekana imeandikwa muda mrefu kidogo. Lakini pia wakajiuliza kwamba kwa nini Professor Young aitwe John Oldman akati ana miaka tu 30? Wakawa wanajiuliza hayo maswali kwa sababu kwenye kitabu kiliandikwa Oldman, lakini yeye anaitwa Professor Young, lakini pia ukimwangalia kwa jicho la kawaida unamuona na miaka 30. So hawa wanafunzi wakawa na maswali mengi sana kichwani mwao. Baadaye wakaanza kuangalia na kutaka kumjua bwana mwandishi Dr. Jenkins, na wakawa wamegundua jamaa aliandika vitabu mengi sana, na kitabu kimoja akasema kwamba kinaitwa kwamba Mazungumzo na Mtu Kutoka Dunia Nyingine au kutoka zama za zamani. Na huyo mtu alikuwa ni university professor, yani alikuwa ni professor wa vyuo, lakini pia huyu jamaa alikuwa ana practice Buddhism, yani alikuwa ni muumini wa Buddhism. Buddhism Wahindi wanajua ni dini hizo, unajua za watu wengi sana wa Asia kule. Lakini huyu jamaa ilisemekana ana miaka 14,000, yani alikuwa ameishi duniani kwa miaka 14,000. Na hicho kitabu kilionekana kwamba ni kitabu cha kufikirika kwa wasomi wengi, ingawa jamaa yeye mwenyewe alisema kwamba hicho kitabu sio cha kufikirika na kila alichokiandika kwenye hicho kitabu ni jambo la ukweli kabisa. Na hilo jambo lilimtatiza sana Professor Jenkins, yani Dr. Jenkins, mwandishi wa vitabu. Hawa wanafunzi sasa wakasema kwamba kila kitu kilichoandikwa hapa kinafanana kabisa na Professor Young. So kwa pointi yao ni kwamba Professor Young ndiye mtu aliyeishi miaka mingi zaidi. Baadaye tunaona Isabella pamoja na rafiki yake Tara wanaondoka na kwenda nyumbani kwa kina Phillips ambako wanamkuta pia Liko. Na hapo sasa wakaanza kuambia kwamba aise, kuna kitabu tumekisoma hiki hapa, na hichi kitabu ni cha Bwana Jenkins na kinazungumzia mtu ambaye ameishi miaka mingi zaidi duniani, hafi, haumii, yani hazeeki, yuko pale pale tu, na amekuwa akifundisha vyuo mbalimbali yani kwa miaka yote hiyo, na amekuwa ni profesa anayefundisha mambo ya dini zaidi. Na kusema kweli, huyu jamaa hana rekodi yoyote sehemu yoyote, sijui kwenye internet huwezi kupata picha yake wala chochote kinachomzungumzia, lakini pia hana picha na ana avoid, hataki kabisa kupigwa picha na mtu yoyote, na kila baada ya miaka 10 anabadilisha identity yake. Na wakasema pia kwamba jina lake kila wakati huwa linaitwa John, jina la kwanza, lakini jina la pili huwa analibadilisha kulingana na historia ya kipindi hicho. Liko na Phillips wakawa na maswali mengi sana na hawakutaka kuamini kabisa kile kitu ambacho hawa mabinti wawili walikuwa wanakiongea. Hasa hasa Philip alikuwa ni Mkristo, yani dini imemkolea sana kiasi kwamba akawa anaona kabisa haya yanayozungumzwa hapa hayawezekani. Lakini wakakubaliana kwamba sawa, watasaidiana pale kwa ajili ya kujua ukweli kuhusu Professor John Young. Can you imagine hata yeye mwenyewe anajiita John Young kwamba yeye ni John kijana, wakati kipindi kile alikuwa anaitwa John Oldman. Sasa upande wa pili tunaona mbali sana na mji ambao wale vijana wanaishi, kulikuwepo kuna bwana Art Jenkins ambaye alikuwa yuko kwenye bustani yake sasa. Na huyu jamaa ndiye mwandishi wa kile kitabu na alikuwa na mfugo wake nguruwe, ni kama pet, kama vile unavyofuga paka, mbwa, yeye alikuwa anafuga nguruwe yani. Wazungu wana mambo ya ajabu wakati mwingine unajua. Sasa akaingia ndani kwake nini, akawa anacheza chess game kwenye kompyuta yake, na email ikawa imeingia muda huo, na email ilikuwa imetoka kwa Elizabeth Chang na ikanasema kwamba Dear Dr. Jenkins, I recently read your book The Longest Night and found it fascinating. Would you be willing to speak with me about John Oldman? Thank you very much for your time. Muone anamuomba waweze kuonana na kuzungumza zaidi kuhusiana na kitabu alichokiandika, hasa hasa kumuhusu bwana John Oldman. Muda huo Dr. Jenkins akawa emotional na akajibu na kumwambia, Dear Mrs. Chang, why don't you and John Oldman go straight to hell? Yaani akamtukana kwamba kwa nini wewe na huyo John Oldman nendeni kuzimu kabisa, puuzi kabisa nyie. Yaani maana yake hakufurahishwa na kile alichoombwa na huyu binti. Sasa kwa sababu hawakupata response nzuri kutoka kwa Dr. Jenkins, hao wanafunzi wakaamua kuvunja nyumbani kwa Professor Young na mpenzi wake, na wakaenda moja kwa moja kwenye basement, na kule chini wakakuta vitabu vingi sana, na hivyo vitabu Liko wakameviona kwamba vimeandikwa na kina John tofauti tofauti, lakini vitabu vyote vimeandikwa na John, na akavipiga picha, akavipiga picha pale. Isabella akiwa sehemu fulani akawa ameona gari ya nani, ya Caroline, yani Professor Caroline.
ambaye alikuwa ni mpenzi wa bwana nani, wa bwana John, ikiwa imepaki kwenye driveway yao pale, na haraka akawaambia wenzake kwamba jamani, wamefika wamerudi. Basi muda huo wakati wanaanza kuondoka pale, akapiga picha ambayo ilikuwa imewekwa kama family picture ya bwana John pamoja na Caroline. Lakini bwana John alikuwa haonyeshi sura yake kama kawaida yake, hataki kupigwa picha hata kidogo. Na kwa bahati nzuri upande wa pili kulikuwa kuna mlango wa kutokea, so wale vijana wakafanikiwa kutoroka kwa kutumia mlango wa nyuma. So baadaye wakaanza kudiskasi na kufuatilia zaidi kila John waliyemuona kwenye vile vitabu, na wakagundua kwamba kila John hana information yoyote mtandaoni wala sehemu nyingine yoyote, kwenye archive yoyote hayupo. Yani kila wale John waliokuwa kwenye vile vitabu. Baadaye tunamwona John anamuaga mpenzi wake Caroline na kumwambia kwamba nataka niende mapolini, nika camp kidogo kwa sababu naona nafsi yangu inanihitaji kwamba nika refuel. Unajua kwamba umefanya kazi sana mjini na nini, wakati mwingine unahitaji uende ukapumzike. Sasa mshikaji akaamua kwenda kupumzika zake porini kwa weekend ile, na akaingia kwenye gari yake truck lile nini, akafika zake porini, akaingia moja kwa moja msituni na kuspend usiku kule bwana. Akiwa huko msituni sasa, akaa jamaa anatengeneza moto kwa kutumia mawe yani. Utafikiri watu wa enzi hizo wale, enzi za Homo sapiens, sijui Homo habilis kama mnakumbuka. Lakini katika process mshikaji akafanyaje? Akajiumiza, damu zikawa zinatoka. Na kwa surprise jamaa akashangaa kuona mkono wake hauponi haraka kama ambavyo imekuwa, kwa sababu jamaa akiumia haraka sana anakuwa anapona, lakini kile kidonda kikakaa hakikupona kama ambavyo amekuwa akiishi. Akawa confused sana, akaamua kuondoka siku inayofuata na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Lakini Isabel anampigia tena bwana Jenkins, na Jenkins hapokei simu na kuituma moja kwa moja kwenye voicemail. So binti anatuma voicemail pale na kumwambia kwamba ninaamini kwamba profesa wangu anayenifundisha chuoni kwangu anaitwa John Young ndio John Oldman ambaye umemwandika kwenye kitabu chako. Jenkins hakupokea ile simu, so baadaye akasikiliza ile nini voicemail iliyotumwa na nani, na huyu binti. Lakini Jenkins akamjibu Isabel na kumwambia kwamba sikiliza we binti, kama unataka niongee mimi na wewe, hakikisha unanitumia picha ambayo iko clear kabisa ya bwana John Young ili nijue kama ni yeye au ni nani. Hapo nitakuruhusu uweze kuongea na mimi. Na baada ya hapo tunaona Isabella anapigiwa simu na mwanamke mmoja hivi, mtu mzee sana, na huyu mwanamke akamwambia kwamba sikiliza, ninamjua bwana mmoja anaitwa John Plays, na huyu John Plays nilikutana naye mwaka 1957 kwenye chuo fulani hivi kidogo kinaitwa Idaho. Kila alichokiongea yule bibi, yule mtu mzima, ili resemble kabisa na Professor John Young. Yani kila alichokiongea ilikuwa ni exactly na John Young alivyo sasa. Na huyu bibi aliwapigia kwa sababu hawa mabinti wamekuwa wakijaribu kutuma emails na messages na barua kwenye vyuo vyote kutaka kupata taarifa za Professor John ili wajue tu kwamba Professor John alifanya kazi vyuo gani na vyuo gani na vyuo gani, itawasaidia katika research yao ya kujua huyu jamaa ni yeye au sio yeye. Sasa tunaona Isabella, Liko pamoja na Tara wanataka kupiga picha selfie pamoja na Dr. John Young, lakini kwa ujanja ujanja wakajifanya wamemnunulia kahawa nini, wakampa kikombe cha kahawa na kusema profesa, tunataka tupige selfie hapa bwana. Akakubali, lakini kwa surprise ile selfie inapigwa tu, jamaa akageuza kichwa chake, so ikaonekana upande, sura haikuonekana. Lakini baada ya masomo hao watatu wakakutana tena na Philip na kuanza kumbembeleza Philip awaamini kwamba kile wanachokifanya wana uhakika nacho na kweli huyu profesa wao ndiye yule wanayemtafuta. Lakini Philip kusema kweli bado alikuwa na wasiwasi, kwa sababu kama Profesa Young ndiye aliyeishi miaka yote hiyo, maana yake inawezekana ndiye anayejiita Yesu labda. Umeona? So hicho kitu kiwa kinamuogopesha sana mshikaji kwamba inawezekanaje Yesu akawa ameishi mpaka leo wakati Yesu yuko mbinguni babu. Na yeye alikuwa ni Mkristo safi, yani hataki kabisa kujichafua. Basi usiku ule tunaona Isabella pamoja na Liko wakaamua kwenda nyumbani kwa profesa. Usiku akapita dirishani mwanangu, na kumpiga picha akiwa amelala mwamba. Isabella akachukua zile picha na kuzituma kwa bwana Jenkins, na Jenkins akamwambia, oya, nitakuja kuonana na ninyi ili nije niongee na nani, na bwana John. Kesho yake tunamwona bwana Dr. Jenkins anaagana na nguruwe wake na kujiandaa kwa ajili ya safari, road trip. Lakini upande wa pili tunamwona Tara anaenda ofisini kwa nani? Kwa bwana Jenkins.
Akijibebisha bebisha pale, akijiseksisha seksisha pale, kujifanya anataka penzi kutoka kwa profesa bwana. Lakini profesa akagoma bwana na kumfukuza ubinti kutoka ofisini kwake. Lakini bahati mbaya ubinti wakati anaondoka mle ofisini akaanza kumtishia Profesa John kwamba anamjua kwamba yeye ndiye mtu ambaye ameishi miaka mingi zaidi duniani na anajificha, na ampe siri ya yeye kuishi miaka yote hiyo. So bwana John akajiona kabisa yupo kwenye hatari sana. Akaamua kwenda kumwambia rafiki yake Gil kwamba yeye anaacha kazi ya uprofesa pale na anaenda kutafuta maisha mengine sehemu nyingine. Gil akawa disappointed sana kwa sababu huyu ndio rafiki yake aliokuwa naye. Kati ya maprofesa wote yeye na Dr. Young ndio wanaelewana sana. Basi ikabidi akubali kuchukua madarasa yake ili yeye aanze kuyafundisha. Na bwana John alivyorudi nyumbani ikabidi pia amwambie Caroline ukweli wake kwamba yeye anataka kuondoka na kupotea kabisa, asionekane kwa sababu zake binafsi. Profesa Caroline alikuwa disappointed sana kwa sababu huyu ndo mpenzi wake na anampenda kweli kweli. Hawezi kumruhusu aondoke. Lakini jamaa akasema mimi hakuna kinachoweza kunizuia. Basi bibia ikabidi akubali kumruhusu. Lakini upande wa pili sasa, Tara anakwenda kumwambia Isabella kile alichokifanya kwa Profesa Young, yani bwana John. Na hilo jambo likamfanya Isabella ashtuke sana kumwambia, wewe kwa nini umefanya hivi? Nina uhakika Profesa John ataondoka haraka iwezekanavyo, atatoroka ili tusije tukamshtukia, kwa sababu anajua kabisa tunafahamu ukweli kuhusu yeye. Sasa atatoroka kabisa huyo. So akampigia bwana Jenkins, na Jenkins alikuwa kama masaa mawili hivi kutoka walipo. So akamwambia kwamba hakikisheni mnamzuia huyo Profesa John Young asiondoke kabla sijafika, lazima mimi nifike nimkute. Sasa hapo tunamuona John akiwa anachoma picha zake alizokuwa amepiga na nani? Na mpenzi wake yani Caroline, ili kusiwe na ushahidi wowote kuhusu yeye tena. Baadaye anatoka nje, akiwa anatoka nje, bahati mbaya sasa anakutana na vijana, yani hao vijana wanne wote wamefika pale kwa ajili ya kumzuia asiondoke. Na Isabella akatoa kitabu cha bwana Jenkins na kumwambia kwamba huyu ni wewe na naomba utuambie ukweli kwamba ni wewe, yani wewe ndio John Oldman na wewe ndiye unayeishi maisha ya Yesu mpaka leo. John akakataa akasema hapana, mimi sio bwana. Akameongea nao pale na kuwaelezea sana na kuambia hao wanafunzi wafanyeje, wasepe. Sasa akati wanataka kuondoka, bwana Liko hakukubali kudada, akageuka na kumpiga shoti za umeme, na unajua vile viteza vile, akamtandika teza moja ya mbavuni, jamaa akaanguka chini na kwenda kugonga kichwa chake kwenye nini, kwenye jiwe, akazimia pale. Lakini upande wa pili tunaona Dr. Jenkins gari yake ikawa imepata zoruba kidogo. Unajua kwenye vitu vya muhimu magari na yenyewe huwa yanazingua mbaya yani. Sasa akawapigia wale wanafunzi na kuwaambia kile kilichomkuta, akasema endeleeni kumzuia. Lakini tunaona Tara pamoja na Liko na Isabella wakaamua kwenda kumchukua profesa, lakini wakamwacha Philip pale awe in charge kwa ajili ya kumwangalia nani, bwana John. So hakuruhusiwa kuita ambulance ili tu jamaa asije akatorokea hospitalini. Akamchukua na kumweka kwenye basement kule chini na kumfunga kwenye kiti, akampiga matepu kibao yani. Sasa John alivyoamka, kijana akaanza kumuuliza John amwambie ukweli wote kuhusu yeye. Yeye ni nani, ametoka wapi, ameishi miaka mingapi, na aseme kila kitu. John akasema, bwana, naomba unikate hizi kamba uniachie mimi niondoke. Lakini Philip alikuwa amechanganyikiwa sana pale na anachokihitaji yeye ni majibu tu. So John akaanza kuongea sasa kwamba miaka 2000 iliyopita yeye aliwafundisha watu kuhusiana na mambo ya kiroho na mambo yanayohusu mbinguni, na hicho alichokifundisha kuanzia kipindi kile kikabadilika, sasa hivi kimekuwa Christianity, yani kimekuwa Ukristo, umeona? Na watu kipindi kile wakamuita yeye nani? Christ, yani Yesu. Patamu hapo eh? Yale maneno ya bwana John yakawa yamemwingia sana Philip, na Philip akawa amemwamini mshikaji. Akachukua kisu na kutaka kwenda kukatakata zile kamba amruhusu jamaa asepe. Lakini jamaa kuna kitu kama ingia kichwani mwake kagonga kwamba ngenge ngenge ngenge. Oya, huyu kama ni Yesu kweli inabidi awe na nguvu za kukata zile kamba au awe na nguvu za kupotea na kuondoka tu bila mimi kwenda kukatakata zile kamba nilizomfunga. Jamaa akaanza kumuuliza maswali zaidi na kumpiga maswali ya kwenye Biblia sasa, kwa sababu Philip alikuwa ni Mkristo kweli kweli yani. So Biblia ilikuwa imetulia kichwani kwake. Akamwambia, wewe sio Kristo, wewe ni Antichrist, yani wewe ni kinyume cha Kristo. Kifupi wewe ni shetani. Lakini sasa bwana John akamwambia, sikiliza, issue za Antichrist ni concept tu na hazi exist hata kwenye Biblia hazipo. Lakini Philip bado akaendelea kung'ang'ania imani yake ya Kikristo na kumwambia kwamba mzee, sikiliza kwanza, kitabu cha Ufunuo kinazungumzia mambo mazito Ya watu ambao watakuja na kujiita Yesu na kujifanya wao ni mitume, ni manabii na vitu kama hivyo. Ndio wewe hapa, wewe ndio umezungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa jamaa akaamua kumtia bisu bwana John yani. Akasema kama ni Yesu kweli, nikimtia kisu huyu hataumia wala hatokufa. So Philip akaenda na kumtia bisu la kwenye moyo bwana. Lakini baada ya John kupigwa lile bisu akaonekana kama amekufa bwana, baada ya kumwaga damu nyingi sana pale. Philip akashtuka sana na kukimbia kuondoka pale haraka iwezekanavyo, ili asije akawa shahidi wa mauaji aliyoyafanya yeye mwenyewe. Lakini Isabella na wenzie wakiwa barabarani wakaanza kuwasiliana na Philip, lakini Philip alikuwa ashiki simu. Sasa wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana kuna kitu kibaya kimetokea. Walipofika pale bwana kwenye nyumba ya John na kufika kule chini, wakakuta kuna damu tu na kile kiti kimevunjwa vunjwa pale na hakuna mtu. Wakajua kwamba Philip amembeba John na kumpeleka hospitalini. Wakaamua kuanza kupiga simu kwenye hospitali za pale karibuni, kwa sababu wakawa wanaamini kabisa bwana John atakuwa anafanyaje, anahudumiwa huko. Wakati wale wako confused pale, baadaye tunamuona John akiwa anaamka akiwa kwenye cave, yani kwenye mwamba huko, handaki fulani lisilojulikana huko. Lakini kuna jamaa mmoja akawa ametokea pale. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Harry, akawa amemletea nguo bwana John na baadhi ya vitu vya kumsaidia kusurvive. Na hapa ndo tunajua kwamba Harry alikuwa anajua ukweli wote wa bwana John, na akamwambia kwamba naomba twende wote nyumbani kwangu kwa sababu baba yangu ni mgonjwa sana. John akakubali, wakaingia kwenye gari na hao wakaelekea nyumbani kwa huyu mwamba sasa. Na hapo ndo tunajua kwamba ni kweli bwana John amekuwa akiishi miaka yote hiyo duniani. Can you imagine ungekuwa wewe haufi bro, unaishi tu, unaishi. Maisha yanachosha mzee. Asante sana kwa kufurahia movie zetu babu. Mimi ninawapenda sana. Hakikisha umelike video hii, lakini pia umesubscribe na kubofya alama kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na filamu zetu pale tu tunapopandisha.